Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Tandale Muhalitani jijini Dar es Salaam, Bwana Sudi Yusuph Makamba ameelezea kusikitishwa kwake kwa baadhi ya wakandarasi wenye magari ya kuzoa taka katika eneo hilo kushindwa kuzoa taka hizo kwa wakati na hivyo kusababisha taka hizo kukaa kwa muda mrefu katika makazi ya watu. Aidha, ameeleza kuwa hata magari hayo yakifika yanakuwa tayari yameshabeba taka kutoka maeneo mengine na hivyo kujikuta hakuna nafasi tena ya kubeba taka hizo, na kuwalaumu wakandarasi hao kwa kushindwa kuzingatia sheria za kandarasi ya maeneo wanayotakiwa kuzoa taka.
Sasa hivi imetokea shida ya magari, magari yamekuwa machache, na hata yale machache tunapolipata ile gari linakuja likiwa limebeba mzigo ndani. Hakuelezi kwamba hii gari ina nusu mzigo, inachukua nusu kidogo, alafu baadaye inaondoka, inaacha nusu ya taka, inabidi tena utafute gari nyingine au yule yule umwambie tena akurudia apate kipato zaidi. Shauri kwamba tuwe na imani, tujue kwamba tunachokifanya si kizuri, hasa wenzetu wa biashara wanaofanya biashara ya magari ya taka wanafanya visivyo. Ndani ya serikali ya mitaa kwa mfano especially mtaa wangu ni mtaa wa Lahoi. Mwananchi anachangisha kile kidogo anachokipata, lakini baadaye unaonekana kwamba kile kipato hakitoshi kwa sababu ya hila ya baadhi ya wafanyabiashara wenye magari ya kuzoa taka.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali ya mtaa wa Oysterbay jijini Dar es Salaam imewaomba wadau wa mazingira nchini kushirikiana katika kutokomeza vitendo vya baadhi ya hospitali au vikundi vya watu vinavyotumia fuko za bahari kama dampo la kutupa mabomba ya sindano ambayo yameshatumika. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Oysterbay Bwana Zevrin Lubuva wakati alipotembelea fukwe za bahari ya Coco Beach na kukutana na vijana wanaofanya kazi ya kujitolea usafi wa mazingira katika fukwe hiyo.
Kuna mabaki ya takataka hatarishi zinazotoka kwenye mahospitali na nyingi zao zinaonekana zinatoka kwenye mahospitali haya ambayo yako kwenye ukanda ule wa jiji la Dar es Salaam. Kuna viashiria vya wazi kwamba kwa mfano unaweza kuona masindano hayo, mabaki ya sindano, baadhi yao hata yana damu. Kwa hiyo ni mabaki ya takataka hatarishi ambazo kwa kweli sasa baada ya kulinda afya za wananchi tunaweza kuwa na hatarisha usalama wa wananchi na afya zao. Kama serikali ya mtaa tunachukua hatua kwa tuko mbioni sasa kuwasiliana na mamlaka zinazolinda mazingira ikiwepo NEMC, Baraza la Hifadhi ya Mazingira, pamoja na Manispaa ya Kinondoni na mamlaka nyingine za afya. Tunataka kutoa angalizo kwamba tushirikiane kwa pamoja, maana vinginevyo kwa mwendo huu afya za wananchi zitakuwa hatarini.
Mimi kama mtunza mazingira kwa siku naweza nikaokota hivi viplastiki viwili au vitatu na zaidi. Ikifika wiki naweza nikajaza ndoo zile kubwa mbili au moja na nusu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Chemba moja ya maji taka imepasuka katika eneo la barabara ya Mikocheni B na kusababisha kutiririsha maji na kusambaa katika maeneo ya mtaa huo, huku yakiwa na harufu mbaya, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa afya za wakazi wa maeneo hayo. Kurasa imeshuhudia chemba hiyo iliyopo katikati ya barabara ikiwa inatiririsha maji hayo yenye kinyesi, huku wananchi na wafanyabiashara waliopo pembezoni mwa barabara hiyo wakieleza namna kero kubwa wanayoipata kutokana na maji hayo machafu.
Sisi inatuasiri kwa sababu ikitokea kipindi cha mvua maji yanakuja juu kwenye hiyo chemba, kwa hiyo uchafu ule unakuja kwa sisi watu ambao ni wapita njia, watu ambao inatuasiri sana kwa sisi wapita njia na tunaokaa sisi frame hizi za maduka hizi.
Upande wa wanaoshirika na miundombinu ya maji taka, naomba wawe kwanza wawe wanaliangalia, maanake linaharibu sana barabara. Ili chemba kama chemba hii hapa inatusumbua sana. Mvua kama hivi inapojaa inakuja chemba inapasuka hadi juu na chimba pale barabara. Si hapa ni vyombo vya moto kama hivi tunapata shida sana. Unaona kama vile vijali ya maji yale, basi pale inasababisha shimo linazidi kuchimbika. Maanake na waziba viraka alikuja akachimba pale, wavichimba ameliacha vile vile. Karibuni kama kuna wiki mbili mpaka sasa hivi, kama mwezi unaenda.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa haya machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu.
Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.